Karibu kwenye kipindi chetu cha leo cha Ongea na Coach, ambapo tunakwenda kushirikishana mambo mbalimbali kuhusu mafanikio kwenye kazi, biashara na maisha kwa jumla. Katika vipindi hivi mimi na wewe rafiki yangu tunakuwa tunashirikishana yale mambo muhimu sana kwa ajili ya mafanikio yetu na kwa ajili ya kuwa na maisha bora kabisa na yenye furaha. Sasa kwenye kipindi cha leo nakwenda kukukumbusha kwamba ni kwa nini unafeli kufanikiwa, kwa nini unashindwa kufanikiwa. Kwa sababu watu wengi wanapenda kufanikiwa, watu wengi wanapenda kuwa na maisha bora, watu wanapenda kuwa na maisha ya ndoto zao, lakini wanakazana, lakini wanaona mbona hawafiki. Wanaona kama labda wengine wanaofikia labda kuna kitu ambacho wanakijua ambacho hawakijui, au labda wao kuna bahati mbaya labda wanayo, au tu wana mikosi au nini. Lakini na leo nakwenda kuzungumza moja kwa moja kwa nini haupigi hatua, kwa nini hufiki kule ambako unataka kufika. Na hii inakwenda kwenye jambo moja muhimu sana ambalo ni kwamba unajali sana mambo ambayo hayachangii chochote kwenye mafanikio yako. Naomba nirudie kwa msisitizo sana, kwa sababu kwa kujua tu hili mengine yote yatakwenda vizuri. Unajali sana mambo ambayo hayana mchango wowote ule kwenye mafanikio yako. Kwa hiyo unachofanya nini? Unatumia muda wako mwingi kwenye mambo ambayo hayakufikishi wewe popote. Kitu kimoja muhimu sana ambacho unapaswa kufahamu rafiki yangu ni kwamba katika rasilimali pekee ambayo tunayo hapa duniani ambayo hauwezi kuchezea ni muda. Kwa sababu kila mtu ana masaa 24 kwa siku. Masaa 24 tu, hakuna ambaye anaweza kuzidisha hapo wala ambaye anaweza kupunguza hapo. Ina maana kwamba masaa haya 24 yupo ambaye anakazana kuyatumia vizuri na anafanikiwa, anapata matokeo mazuri, na yupo ambaye anayachezea tu alafu anaishia kwa wahovyo, anashindwa kupata kile ambacho anakitaka. Sasa ukiona una ndoto kubwa lakini hufikii, una mipango mikubwa lakini hufikii, hebu rudi nyuma, angalia unatumiaje muda wako. Muda wako mwingi unauweka wapi? Na ukiangalia kwa mazingira yetu ya Tanzania, muda kila mtu anapoteza, ni kama anachezea muda, ni kama mtu anasema na muda wa kutosha nimgawie nani? Kwa sababu gani? Kwa sababu utaona kila siku kuna habari mpya ambayo inamsisimua kila mtu, anaanza kuifuatilia, nani katumbuliwa, fulani kafanya hivi, nani kafanya kile. Utatoka hapo kuna habari za wasanii, wanaita siku hizi ni kwamba wanataka kiki, huyu anafanya hichi. Sasa siku nzima unaenda habari, huyu kafanya hichi, kafanya kile, kafanya kile, kafanya kile. Na mbaya zaidi watu kama wana gundi fulani wameweka kwenye kwamba akiamka asubuhi anataka apate habari zinaendeleaje, fungulia station fulani, sikiza magazeti yanasemaje. Hapo hata siku hujaianza, hujafanya kazi yoyote ya kukuzalishia, umeanza kupata zile habari. Habari nyingine ni hasi, sijui nani kafa huko, mwingine kanyonga, mwingine kauawa. Zote ni habari ambazo zitakufanya wewe usijisikie vizuri kwenye kuianza siku yako. Alafu unakwenda. Sasa kibaya zaidi ambacho kimefanya sasa hizi tuanze kufuatilia zaidi mambo yasiyotuhusu ni mitandao ya kijamii. Kwa sababu mitandao ya kijamii inatufunulia sehemu za watu ambazo tulikuwa hatuzijui. Sijui mtu kaumwa akaandika kwenye mitandao ya kijamii, naumwa niombeeni. Mwingine anasafiri, anasafiri niombeeni. Mwingine kwa hiyo unajikuta unafuatilia maisha ya watu, mwingine kapiga picha yuko hotelini, kapiga picha yuko sehemu nzuri, unaanza kuona sasa labda mimi maisha yangu ni mabaya au na maisha mazuri au inakuwaje. Kwa hiyo unajikuta unajali mambo madogo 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 ambayo hayana mchango wowote kwenye mafanikio yako. Unashangaa siku inaisha, umejisikia vibaya, umepata habari zote, umejua kila mtu kwenye mtandao anaendeleaje, umejua kila kitu kinachoendelea, alafu haujaongeza chochote kwenye kwako binafsi, hujaongeza kipato, hujaongeza ufahamu wako kujifunza, hujaongeza mtandao wako watu unajuana nao, wanajua, hujaongeza thamani kwa mtu yoyote. Kwa namna gani ambayo utafanikiwa rafiki yangu? Sielewi, yani unategemea mafanikio yatokeaje kwa namna hiyo. Na ndio maana nimeona nikae chini mimi leo rafiki yangu nikuambie tu wazi kwamba kwa kujali mambo ambayo hayakuhusu, kwa kujali mambo ambayo hayakuwezeshi wewe kupiga hatua, hauwezi kutoka hapo ulipo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hayaongezi mchango wowote. Kwa mfano watu wengi wanasema lazima upate habari ujue kinachoendelea. Labda nikukuuliza leo ni mwezi wa 5, niambie habari iliyokuwa inaongoza sana mwezi wa kwanza, labda siku ya tarehe 5 mwezi wa kwanza. Huwezi kuniambia kwa sababu imekwisha. Kama ulikuwa unanunua niambie gazeti la tarehe 5 mwezi wa kwanza umeweka wapi? Umeshafungiwa mandazi, limeshatupwa, wengine imeshajalabia, sio nini. Haina thamani tena baada ya pale. Yaani ni habari ni leo, kesho haina thamani. Utakuta gazeti linafungiwa mandazi, linafungiwa vitu vya ajabu, mwingine anapeleka wanakojua wenyewe. Lakini sasa umetumia muda mwingi umelisoma labda gazeti mwanzo mwisho mpaka umelimaliza. Au unakaa saa nzima unaangalia taarifa ya habari.
Habari inaanza, habari ya kimataifa ya nini, zote umekaa unaangalia. Alafu unatoka hapo unalalamika, maisha magumu, sina hela, sina biashara. Sasa una biashara, una muda mwingi sana unaotumia kufanya mambo ambayo hayana msingi wowote. Huu muda unaokaa kwenye mitandao ya kijamii, muda unaokaa kuangalia habari, muda unaofuatilia maisha ya wengine, huu ni muda ambao ungeutoa wewe, alafu ukaenda ukafanya kitu ambacho kinazalisha, hasa kinaongeza thamani kwa mtu. Chochote kile ambacho unaweza kukifanya lakini kikaongeza thamani kwa mtu. Hata kama unaenda kujitolea sehemu yoyote, kufanya shughuli yoyote ambayo itaonyesha kwamba una kitu ambacho unacho kama wewe, alafu ukaweza kuwasaidia watu wengine. Au kufanya biashara yoyote ambayo unaweza kutumia kwenye mtandao wa internet, kwenye mitandao ya kijamii, ambayo kama unapenda kwenye mitandao ya kijamii lakini haikutumii kuzalisha, itumie kujifunza, itumie kuwashirikisha wengine kile ambacho unakijua. Tumia kufanya kitu ambacho mtu kwa dakika 2 3 anapita kwa sababu nimejifunza kitu hapa. Chochote kile. Jifunze kuwa na blog ambayo unaweza kuitumia kushirikisha watu wengine unachotaka kujifunza, hata kama ni upishi, hata kama ni magari, chochote kile. Cha msingi ni kuongeza thamani kwa mtu mwingine. Unapoamka asubuhi, jiulize, leo naenda kuboresha maisha ya nani zaidi. Hata kama labda ni mama mlezi, unaweza kusaidia watu wengine kulea watoto wao vizuri, wakaweza kuondokana na changamoto wanazokutana nazo. Na uzuri ni kwamba dunia ina changamoto kila siku. Dunia ina changamoto kila siku, kuna changamoto, watu wanataka hicho, wanataka kile, wanakutana na changamoto, wanakutana na wanaumia. Sasa unapochagua kitu ambacho unaweza kukitatua ukaongeza thamani kila siku, unajiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kufanikiwa baadaye. Lakini kama utaendelea na mtindo huu wa kuamka asubuhi, habari gani leo inaendelea, unaanza kujadili, fulani kale alikosea pale, alifanya hichi, alifanya hichi. Haijaisha habari hiyo, kesho inakuja habari nyingine, sijui nani kanyoshwa bastola, nani kafanya hichi. Unajadili siku nzima, unapoteza nguvu zako, unapoteza muda wako, alafu unashindwa kupiga hatua. Mwisho wa siku unashangaa muda unaenda, hamna ulikofika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulichojali hakikuwa na mchango wowote kwako. Wazungu wa kauli nzuri wanasema kwamba mind your own business. Jali mambo yako. Na mimi nasema biashara bora duniani ni kujali mambo yako kwanza. Tunahitaji kuwa na kaubinafsi fulani kwetu binafsi katika muda wetu kwanza. Uanze kuangalia, je, kweli wewe muda unautendea haki kwako? Kwanza tangu umeamka asubuhi mpaka unafika jioni, umeutendea muda haki kwako? Hata kama umeajiriwa unafika kazini unakaa, lakini kabla hujafika kazini unafanya nini? Baada ya kutoka kazini unafanya nini? Kwa sababu kazi mara nyingi labda saa 2 mpaka saa 10 au hata kama itaongezeka, lakini una muda kabla ya saa 2, una muda baada ya saa 2, unafanya nini hapo? Sababu wengi watatoka kazini anasema nimechoka, ngoja nikapumzike. Unakaa hapa kwenye na marafiki mnapiga piga hadithi pale, siku inaisha, unaenda kukaa labda mbele ya TV, unaangalia TV, unaangalia habari, unaangalia maigizo, unaangalia nini. Sasa ukisema maisha ni magumu, hakika lazima yawe magumu. Kwa sababu muda mwingi unaotumia kwenye mambo ambayo hayakuwezeshi kupiga hatua. Kwa hiyo ni kusisitiza sana rafiki kwamba muda uliokuwa nao ni mdogo, muda uliokuwa nao ni mchache, hauwezi kuutumia kwa kila kitu. Badala yake nini? Chagua vile vitu ambavyo ni muhimu zaidi kwako. Vile vitu ambavyo unaweza ukavifanya, ambavyo ukivifanya vinakusogeza wewe mbele kwenye kazi, kwenye biashara au kwenye kujijengea jina lako ambao unataka kufanyia kazi baadaye. Alafu fanya kile kitu. Kitengee masaa 2 3 kwa siku, masaa 1, muda wote kwa siku, hakikisha kwamba umefanya kitu ambacho kinasogeza mbele. Alafu au mengine unaweza ukayapa muda kidogo tu, ukajifunza, ukayafuatilia kwa mbali. Lakini hautakuja kukosa habari, yani kwamba ukose habari, yani kwamba utapitwa na kitu. Kama dunia kwamba ni kitu muhimu itakupita, hakiwezi kupita kwa sababu utawasikia watu wanaongea vitu ambavyo hautajua nini kinaendelea. Lakini usipoteze muda wako, unakaa unaangalia habari saa nzima, unakaa unasoma magazeti, unakaa unafuatilia msanii kafanya hichi, kafanya kile, kafanya kile. Zile wengine zile ni biashara zao. Huwa wanasema kwamba hakikisha usikute mtu analipwa kwa kile ambacho unakishirikia wewe. Wengine wanatafuta ni biashara zao kwamba aonekane ameandikwa, ametokea, amefanya, ndio biashara zao, Au wanasiasa. Wanasiasa shughuli yao ni kuonekana kwa watu. Yaani mwanasiasa asiposikika, yani kwamba yani kazi hafanyi kazi. Kwa hiyo atafanya chochote asikike naye anaongea na anafanya vitu fulani ambavyo wanamshabikia. Sasa achana na mambo. Chagua ni kitu gani unataka kwenye maisha yako, chagua ni unataka kufika na weka juhudi kufika pale. Mambo sio rahisi, lakini yanawezekana pale ambapo unapoamua kupiga hatua, pale ambapo unapokataa kushindwa, unapokataa kurudi nyuma, unapoamua kwamba nakwenda hapa, basi tumia muda wako kufika pale. Najua muda ni changamoto kwa wengi, na nimekuwa nikipenda sana kushauri watu kuhusu muda, namna ya kutumia vizuri muda wao, namna ya kupiga hatua. Na kama bado unapata changamoto ya muda, nina kitabu kinaitwa Pata Masaa Mawili ya Ziada Kila Siku.
Ambapo nimekupa mbinu za kuweza kutumia muda wako vizuri na ukapata angalau masaa 2 ya ziada kwenye siku yako, na masaa hayo ukayatumia kujifunza, kuanzisha biashara, kusoma zaidi, chochote unataka kukitumia, lakini ikawa ni kitu ambacho kina manufaa kwako kwa baadaye na ukapiga hatua sana. Kitabu hichi kinauzwa shilingi 5,000 na kukipata tuma ujumbe kwenye namba 0717 39 62 53. Na nikusisitize tu rafiki yangu kwamba jali mambo yako, mind your own business. Mambo mengi unayopoteza muda hayana changamano msaada wote kwako. Kesho ni hayapo tena, yanakuja mengine, lakini unapojali mambo yako ukawekea juhudi kila siku, lazima utapiga hatua. Nikutakia kila la heri na nikukumbusha kwamba mafanikio ni haki yako ya kuzaliwa. Hakuna kukuzuia kufanikiwa wala hakuna atakayekulazimisha kufanikiwa kama wewe mwenyewe hutachukua hatua. Nenda kachukua hatua na hakika utafanikiwa. Asante sana.